Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo hii tutaenda kukumbushana juu ya faida zinazopatikaniwa katika swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hakika faida hizi nimezinakili kutoka kwa mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni wa hadithi katika haramu mbili, haramu ya Makka na Madina, As-Sayyid Muhammad Alwi al-Maliki rahimahullah, muhaddithu al-Haramain ash-Sharifain, fima yurwa an al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, katika yale yanayopokelewa kutoka kwa Imamu Shafi'i. Yaqulu hadhihi al-aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Imamu Shafi'i anasema aya hii inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi hiya manqabatun lilmustafa sallallahu alayhi wasallam a'zamu min manqabati as-sujud li Adam. Asema aya hii imekuja kumpatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam cheo cha juu na daraja ya juu kuliko cheo ama daraja aliyopata Nabii Adam kusujudiwa na malaika. Faqila lahu kaifa dhalik, Imamu Shafi'i akawa ni mwenye kuulizwa kwa nini swala ya Bwana Mtume imekuja kumpatia Bwana Mtume cheo cha juu na daraja ya juu kuliko daraja au cheo alichopata Nabii Adam kusujudiwa na malaika. Imamu Shafi'i akawa ni mwenye kuajibu akawaambia, lianna sujuda li adama madha wanqadha wa mas'alatun waqa'at wantahat. Asema kitendo cha kusujudiwa Nabii Adam madha wanqadha ni kitendo ambacho kwamba kimepita na kimeisha, na vile vile ni masala yaliyotokea na yashaisha tayari kitambo, yani yameisha kitambo. Wa thaniyan, akasema na jambo la pili, man alladhi qama biha, ni kina nani waliofanya kitendo cha kumsujudia Nabii Adam? Alladhi qama biha almalaika, wale waliofanya kitendo cha kumsujudia Nabii Adam ni malaika peke yao. Amma salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam faqad qama biha alhaq subhanahu wa ta'ala wal malaikatu jami'an. Ama kitendo cha kuswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekifanya kitendo hicho wa kwanza ni muumba mbingu na ardhi, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile malaika wote wakawa ni wenye kufanya kitendo hicho cha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia hapa utaona tofauti kwamba waliomsujudia Nabii Adam walikuwa ni malaika peke yao. Ama kuswaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswaliwa na muumba mbingu na ardhi, nao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile malaika wote wakafanya kitendo hichi cha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sio kwamba walimswalia Bwana Mtume na yakaisha, bali kitendo hichi kimekuja katika aya hii yusalluna, yani wanamswalia na bado wanaendelea kumswalia. Yani wa kwanza waliomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mwenyezi Mungu na malaika, na bado mpaka leo wanaendelea kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ila ma sha Allah, na mpaka atakapotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Imamu Shafi'i akaendelea kueleza faida zinazopatikaniwa katika swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema as-sujudu li Adam kana imtihanan, kule Nabii Adam kusujudiwa na malaika ulikuwa ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawapatia malaika mtihani, anawaangalia ni kina nani ambao kwamba watafuata maamrisho yake na ni kina nani ambao kwamba watakhalifu maamrisho yake. Katika mtihani huu malaika wakawa ni wenye kupita katika mtihani, wakafanya kama walivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma Iblis la'natullahi alayhi faqad saqata Iblis, Iblis akawa ni mwenye kuanguka katika mtihani huu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim, Aba wastakbara, Iblis akawa ni mwenye kukataa na kufanya kibri. Ama swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa mtihani kwa waumini, bali imekuja kumpatia Bwana Mtume daraja ya juu na vile vile kumpatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam cheo cha juu. Innama hiya ikraman lilmustafa sallallahu alaihi wasallam wa ihsanan. Mwenyezi Mungu amekuja kumpatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam cheo cha juu na daraja ya juu, na vile vile amekuja kumkirimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.